Na mabuses. Tuko na PS wa Investment, PS Abubakar, makofi kwake. Tuko na PS wa Cooperative, Patrick Kilemi ambao tunafanya naye kazi, makofi. Tuko na PS wa Public Works kutoka West Pokot anaitwa Engineer Romanya, mpigeni makofi. Nitataka tu kumuita huyu mwenzangu PS Fikirini nimpatie tu dakika moja peke yake kwa sababu yeye pia ni Gen Z, akuje aongeleshe kidogo tu dakika moja. Fikirini.
Vijana woza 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 woza. Vijana ngwekse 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 ngwekse. Asante sana. Your Excellency, the President, Dr. William Samoei Ruto, Cabinet Secretaries, dear Governors, Members of Parliament, na vijana wa kutoka hii North Rift. Vijana power. Vijana power. Mimi naitwa Fikirini Jacobs. Mimi ni kijana, katibu wa vijana kwenye Wizara ya Vijana, Uchumi Bunifu na Michezo inayoongozwa na Waziri Salim Mvurya katika hii fifth administration ya His Excellency the President Dr. William Ruto. Your Excellency, kama PS wa Youth, nataka nikupongeze sana kwa sababu ya project hii ya Nyota. 62 years of this country, project nyingi ambazo zimekuja taifa hili la Kenya zilikuwa lazima ziulize kijana amesoma kufika wapi, lakini kwa mara ya kwanza katika historia ya mchanga wa taifa la Kenya umeleta project ambayo ina target mamia ya maelfu ya vijana ambao haijali kama walisoma ama hawakusoma, na ndio maana wamefika hapa, Your Excellency, kuanza safari ya kuwekeza katika biashara. Your Excellency, katika ruwaza yako ya kutoa taifa la Kenya kwenye daraja la tatu mpaka daraja la kwanza, vijana hao wako na mchango mkubwa sana. Kwa hivyo kuleta mradi huu wa Nyota kushikilia vijana, Your Excellency, it is a direct investment into your vision of taking Kenya from a third world into a first world country. Lakini mimi nataka nikimaliza niombe vijana wenzangu, wajua kuna haki na jukumu. There is a right and responsibility. His Excellency the President ametupanga na mradi wa Nyota. Mimi nataka niwaambie vijana, kama umeapply Nyota, tafadhali ukiitwa uende training ya BDS pia enda, ili ile nafasi ambayo umeipata wewe ikakosa mwenzako iwe haijapotea. Ndio at least we have the target. Mheshimiwa Rais mara ya kwanza alituambia we want 70 youth in every ward. The intervention ya president ni kwamba after the huge application, hiyo namba iliongezeka hata ikafika 84. But in other wards we still had low response. Tafadhali vijana wenzangu, project imekuja, sasa ni jukumu letu kuembrace. If you apply for this project, please reach out and make sure you complete the cycle of response so that you benefit out of it. Ndo pale mbele tuseme pia sisi tumeomoka na rais. Vijana ngwekse, asante sana, asante, thank you.
Asante sana vijana oye. Mnakumbuka during training tulikuwa tunasema nyota, mnasema pesa mfukoni, si ndio? Nyota,